Kocha, habari yako?
Salama salama.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Kwanza hongera kwa majukumu mapya.
Asante sana. Asante.
Hebu tueleze mchakato ulikuwaje mpaka nafasi hii ikapatikana kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club?
Sisi kama coaches siku zote tunafanya kazi. Tunatamani kukua, sio kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Na mimi nimeanza kazi siku nyingi. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni opportunity nilivyoona kuna nafasi na nilifanya application na basi CV yangu ikaweza kukubalika na nikaweza kupata nafasi.
Okay, mara baada ya kutua sasa kwenye timu, umeanza majukumu siku ya kwanza hadi leo, hali ya mchezaji mmoja mmoja waliokuwepo kwenye timu msimu uliopita na wale wapya kiujumla?
Yeah, nafikiri tumeanza hii wiki ya pili sasa na tumeplan vizuri. Kwa muda ambao tumeanza mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri kwa sababu tumeanza na hiyo syllabus ambayo tumeweka pre-season na mwendelezo ni mzuri mpaka sasa hivi. Wachezaji wameshika vitu vingi. Tuko almost halfway na kama unavyojua wiki ijayo tuna mashindano. Kwa hiyo sasa tunajaribu kupush zaidi ili tutakapofika kwenye mashindano angalau tuwe tayari kuweza kupambana.
Tuje hapo hapo, ratiba inaonyesha kama si wiki mbili basi siku 9 hivi mpaka 10 kutoka hii leo tuna mchezo wa ngao ya jamii. Kwa namna ambavyo timu unaiona, unadhani naweza tukafanya vizuri mchezo wa kwanza ambao tutacheza tarehe 9 mwezi ujao?
Yeah, tuna timu nzuri, wachezaji wanahitaji sana mafanikio na hata ukiona kwa mazoezi unaona kwa kuna kitu ambacho sisi tunatafuta, na sisi kama walimu pia tumeandaa mbinu nyingi ambazo tunawaelekeza wachezaji wetu na wanashika. Yaani mimi kama coach mpaka sasa na furaha kwa sababu vitu vingi ambavyo tunafundisha unaona yani kuwa wachezaji wanahitaji kufanya. Na sisi tuna malengo, tumefanya malengo na wachezaji na wote wamesaini kabisa, wamesaini mikataba yao kuwa wanahitaji kufanya vizuri mwaka huu, na tunafanya mpira mzuri lakini pia tunataka tushinde. Tunafanya mpira mzuri na kushinda. Kwa hiyo tumefika level nzuri. Kwa hiyo naamini mpaka siku ya mashindano watu watafurahia mpira mzuri kutoka Simba na jinsi ambavyo tutakuwa tunatafuta ushindi hapa.
Tuna nafasi ya kubeba mataji ambayo msimu uliopita hatukufanikiwa kuyapata.
Nafasi ipo, nafasi ipo. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu, nafasi ipo na siku zote tuna set goals, tunaweka malengo makubwa. Na kama mimi nilivyokuja malengo ni kuwa bingwa wa Tanzania, lakini pia kwenda kucheza Champions League kwa msimu ujao. Kwa hiyo hayo yote tuko nayo na tunajua, na ndio maana umeona tunafanya kazi hivi.
Mashabiki wa Simba pengine wanatamani kusikia kutoka kwako. Tuna siku 10 kama si 9 kutoka hivi sasa, wachezaji jinsi walivyo waje kwenye uwanja wa KMC Complex wakiwa na hali na morali ya kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa au tunafanya vizuri na kwenda finali.
Yeah, nafikiri kama ulivyosema siku 9 hizo, na sisi tumeshakuwa na wiki 2, tumejiandaa. Tunahitaji maandalizi zaidi pia kwa hizo siku zilizobakia, na mashabiki wa Simba waje uwanjani kwa sababu ni timu yao na huu ni mpira wa miguu, sio? Sisi tumejiandaa kutoa 100% ya kile kitu ambacho tumekiandaa kwenye mazoezi. Hii ni new package kwa sababu wachezaji wengi ni wageni na nafikiri wawe na hamu ya kuona hiyo new package itaonekana vipi. Ni box la zawadi ambalo limefungwa na tutalifungua siku hiyo.
Tuna mechi za kirafiki tutacheza hapa kwenye hizi siku 9 kuelekea mechi ya kimashindano.
Yeah, tumecheza mechi moja juzi na kesho tutacheza mechi moja na timu ya wanaume, na Jumamosi pia tutacheza mechi nyingine kwenye uwanja ambao utakuwa unafanana na uwanja wa mazoezi ili kutoka vizuri zaidi karibu na mashindano hayo.
Shukrani sana.
Asante sana.